Stadium. Kwa hiyo
Kaunda hapo Jangwani.
uwanja wetu mpya. Kwa hiyo nikamwambia rais,
Okay.
Sawa.
kuliko mimi nioe sasa hivi nichangishe watu hela ya ukumbi, mimi nisubiri ukamilishe project ya uwanja, nitumie ukumbi bure na nitakuwa nimeweka historia. Afisa habari wa kwanza aliyeoa kwenye ukumbi.
Ila kuoa mbona kama linarushwa rushwa sana George Ambangile.
Acha. Hamna, kuna sehemu tu atakamatika.
Semaje?
Mpe muda.
Tuamini hivyo.
Bro.
Tuamini hivyo.
Mnarudisha kwenye usajili?
Tunarudi.
Narukaruka mmenirudisha.
Tunakurudisha sana.
Ana alifikia patamu sana.
Si tunahitaji ile jezi namba 6 ile.
Yeah. Kwanza ndugu yetu nani yule bwana? Paul Mkai. Juzi katamba hapa. Huyo ni Bruno.
Gomez.
Mimi ni Bruno. Haya kiko wapi?
Bruno huyo kaongeza kandarasi.
Singida kaexcel. Mimi naambia Paul Mkai, huyu mchezaji hakuna atakayemjua mpaka sisi Yanga tutakapomtambulisha.
Maana wengine wanahusisha yule kiungo wa ulinzi wa ASEC Mimosas.
Nani? Mimi simjui ni nani?
Nani sijui.
Mtaje. Unaweza ukamwachisha mtu kazi ndugu yangu. Tena taja jina moja Ambangile, hebu fikiria.
Nimesema moja tu.
Usitaje mawili Ambangile, umwachishe mtu kazi.
Mwenzako kasema juzi kwa sauti hapa, Mpo Mkai.
Mimi nimesema anahusishwa huyo, sio kwamba nina uhakika.
Kapiga kelele Mpo Mkai. Ni Bruno na mimi sibadilishi mawazo yangu. Leo kakimbia hapa. Mimi ndugu yangu kiko wapi?
Tena anaitwa Mohamed Zoungrana, sijui Zungana.
Namba 6 kwa nini imekuwa ni
Mohamed Zoungrana. Kwa nataka niseme ndio au sio?
Hapana, mimi nimesema tu anahusishwa.
Yeah, Mohamed Zungwana.
alafu mbona umeshuka? Au kama kuna kitu kimekushtua?
Nataka no, anataka niseme jibu ni ndio au sio huyo.
Ule ndo huyo huyo.
Amesema anahusishwa.
Hapana, kitu ambacho hata wiki iliyopita niliwashauri watu ambao huwa wanauliziaga kuhusu hizi tetesi, nikawaambia msitarajie, lakini pia haiwezekani kiongozi wa klabu awe anatokea kwenye media kila siku, huyo ndio, huyo hapana, huyo ndio.
Yeye anasema au au. Kafeli huyo huyo. Mohamed Zungwana. Oya, itakuwa huyo huyo. Ah, baba huyo huyo. Alikaa mimi namjua. Nitamtajia mtu namba 9.
Haiwezekani.
Ngumu.
Ah, atacheka sana.
Klabu inaweza kuhusishwa katika nafasi moja tu, sio tumeona hapa nimetaja Mohamed Zoungrana, sijui Pomkai alitaja Bruno Gomez, sije
Acha. Alikamwe. Ah, huyo huyo mwanangu. Mimi nakwambia huyo huyo.
Na mtu anamtajia Fabrice Ngoma.
klabu moja, yani nafasi moja tu, nafasi moja anaweza kuhusishwa wachezaji 10.
Eh?
Kwa hiyo tunataka kiongozi wa timu aje athibitishe kwa wachezaji kila wakati.
Na nimeona mtandaoni pia mtu kamuongeza Jonas Mkude, Lungu Master.
Mbona wanamtetea?
Maji.
Yule jamaa amemuuliza swali hapa anamtetea.
Kwa nini namba 6 imekuwa ikizungumzwa sana Ally Kamwe, lakini na wewe pia umeendelea kuipa hiyo hype ya juu kabisa? Maana la kocha tumelimaliza.
Hilo ndio.
Tunakuja kwenye swala zima la namba 6. Nini ambacho ni maalum kwa hii namba 6 ambayo unaitaja sana?
Hebu elezea kidogo Mboje.
Wewe Kamwe, kuna maswali yanakuwa yanatoka kwa injinia. Ndugu yangu, sawa, wewe ni mkuu wa hiki kitengo, kinaingiza nini klabuni? Mezani unaweka nini? Kwa mimi naelewa kwa nini alikuwa anafanya vile, ni kuitengenezea thamani ile jezi namba 6. Atakaposajiliwa mchezaji, akikabidhiwa ile jezi namba 6, ile jezi iwe ina pesa mtaani, watu wainunue sana.
Na sasa itakuwa ina pesa kama hicho ambacho kitakuwa kimefanyika kina akisi uhalisia.
Sasa bila kujalisha mchezaji kucheza kwanza, kabla ya kucheza ile jezi iuzwe. Ndio maana hata Ulaya unakuta ni sasa hivi, kwa mfano kama sasa hivi watu wanajiuliza jezi namba 7 United atavaa nani? Jezi namba 10 sijui Arsenal, jezi namba ngapi? Yaani zile jezi nzito zile zitavaliwa na Real Madrid. Jude Bellingham ile jezi imeuzwa, jezi namba 5. Ni kwa sababu zamani alikuwa anavaa Zinedine Zidane. Kwa jezi namba 6 ilikuwa inavaliwa na nani Yanga? Na kwa nini saizi inapigiwa sana chapuo?
Ilikuwa inavaliwa na FEISAL sana.
Haijavaliwa manake muda mrefu tangu FEISAL aondoke. Kwa anachokitengeneza hali bila kujali wa mchezaji atakuwa mvunja kuni au nani.
Sasa hii sasa amejibu George Ambangile, tujibu Ally Kamwe.
Kwanza huyo mchezaji anajua mpira. Mimi siwadanganya.
Amerudi kule.
Yaani anajua mpira kweli kweli. Quality yake.
Azidi kuiuza tu jezi.
Siku akitua hapo. Sababu najua baada ya siku mtambulisha, kitu cha kwanza mtakachokifanya nyinyi ni kwenda YouTube. Cha kwanza mtaenda YouTube. Na nikawaambia siku ile, mtaenda YouTube.
Hiyo lazima.
Kama hamtanena kwa vinywa vyenu, mawe yatasema kwa niaba yenu.
Baya kweli.
Yanga wameshusha mtu. Nawaambia mtakuja kwenye kipindi hapa.
Ali, hizo za YouTube sisi tunataka tuone kazi uwanjani. Hizo za YouTube kuna editing kibao tu zinazofanyikaga huko.
Nataka nasemaje? Sio kazi nakuja, mtaenda kule. Mkitoka kule mtakuja kwenye kipindi hapa, mtaanza kusema lakini tusubiri. Hamtasema nyie. Hivi vifaa vitaongea hivi. Yanga wameleta mtu. Quality yake ni kubwa kweli kweli. Quality yake ni kubwa kweli kweli. Both feet, Sheikh. Left, right.
Anatandika hizi juti juti hizi, anatandika kweli kweli. Kubwa zaidi dribbling yake.
Kama beki la chaka.
Hivi ushaona mtu anakimbia na mguu wa kulia afu anafendi kushoto anakimbia na
Kwa hiyo maana yake kwa hizo sifa ulizozitaja ni kiungo wa juu huyo.
mimi sijui, nimekwambia namba 6. Tampa jezi namba 6 sisi. Kama atacheza beki wa kulia atacheza huko.
Hiyo ni jezi, ni jezi tu, yaani kwa hizo sifa maana yake ni kiungo wa
Inafikirisha.
Inafikiria inakufikirisha eh?
juu.
Ni mtu kweli kweli, utafikiria mpaka basi, ila ni mtu, na nimewambia hamumjui.
Sawa, tutamsubiria.
Mtamsubiri eh?
Tutamsubiria.
Siku tukimtambulisha namba nyingine, wewe unajua mpira, utampitia profile, utakuja. Mimi nimewambia moja tu, watu wakaanza kupiga kelele, yule akasachini, huyu mtu alifanya tukio kwenye mechi, mwamuzi akasimamisha mechi, akawataka washabiki wasimame wote wampongeze.
Mwamuzi.
Yes, kipigwa filimbi watu wakaja ni offside, akasema hapana, tumpongezeni kwanza huyu. Alichokifanya hapa kinafanywa na kina Maradona huko zamani, kafanya wewe leo, watu wakasimama wote. Pia tuendelee sana mechi. Ni mtu kweli kweli bwana Idi. Ni mtu kweli kweli. Sisi hatukumpata kwa sababu ya hela pekee. Ule wingi wa mashabiki wa Young Africans, hasa hasa zile parade tulivyomtumia, akasema natakiwa nije niwafurahishe hawa watu. Maishani mwangu nitakuwa niwapa watu raha, na hawa watu wote hawa hawezi kwenda msimu ujao hawapati raha. Kwa hiyo akasema fedha sio kila kitu. Shida yangu mimi nimezaliwa kuja kuwapa raha binadamu. Kwa hiyo hawa wote ambao kwenye parade jua kali la mchana wanatakiwa msimu ujao hawapate raha. Kwa hiyo nimewambia washabiki wa Young Africa na wanachama wetu, anayekuja sio tu mchezaji bali ni mtoa raha, na ni raha kwelikweli.
Maneno haya.
Nani huyo Ali?
Ngoja kwa teknolojia sasa haiongopi. Hivi vitu viko YouTube hivi.
Hawezi kusema.
Tutavikata hivi vipande baadaye.
Ameshatupa code na amesema kabisa kwamba kuna tukio ambalo alifanya mpaka mwamuzi akasimamisha.
Tutaenda kuresearch hilo.
Sasa ole wako hilo tukio lisiwe.
Ali, ujue umeongea hapa kuhusu local players.
Bwana Gamondi.
Hivi changamoto saizi iko wapi katika mahitaji ya soka sasa hivi hapa nyumbani? Inaonekana kama ule ushindani ama mahitaji ya ubora yanazidi kusogea juu. Changamoto sasa hivi ya kusajili wachezaji ambao ni wazawa, ambao wale unaamini hawa ni wachezaji bora kabisa ambao wanaweza kuperform katika level ya juu. Changamoto ikoje? Kwa sababu ni ngumu sana kuwa na squad ya wachezaji 30 wote ni wageni.
Again, yeah.
Kwa hiyo ni lazima kutakuwa na wale wachezaji wazawa.
Tutakuwa na local players.
Changamoto iko vipi sasa hivi katika kupata wachezaji wazuri kabisa local ambao wataendana na kasi ya ongezeko la quality?
Kwanza lazima tu appreciate mchango wa local players ambao wako sasa hivi na wanafanya vizuri. Watu wanasahau kitu kimoja. Umeona squad yetu ya Young Africans?